Tetesi za usajili ligi kuu soka Tanzania bara zinagonga vichwa vya habari na mitandao ya kijamii kwelikweli, na mambo huko ni bulbul. Hapa tumekuandalia habari za Young Africans Sports Club, Simba, Azam FC, Namungo, Singida Black Star na timu nyingine nyingi tu, na kusihi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 hivi sasa ili usipitwe na kila kinachotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunaanzia pale kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Inaelezwa kwamba wamekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji raia wa Nigeria na klabu ya Stellenbosch. Huyu si mwingine bali ni mchezaji Ibrahim Jabir. Ibrahim Jabiri inaelezwa kwamba amekataa kuingia mkataba mpya na klabu yake ya Stellenbosch na hivyo ni mchezaji huru, na Simba Sports Club ni kama mokota donge hivi, wanateleza tu. Kumbuka huyu bwana Ibrahim Jabir ni mchezaji ambaye ni pendekezo la kocha wa klabu ya soka ya Simba Steve Barker, na Ibrahim Jabir ana umri wa miaka 23, lakini kumbuka huyu ni mchezaji ambaye anamudu zaidi namba 10 na namba 8, na Ibrahim Jabir anaweza kucheza nafasi ya winga zote mbili, kupanda na kushuka, upande wa kushoto na kulia. Kumbuka huyu Ibrahim Jabir ni mchezaji wa Nigeria ambaye amewahi kuitumikia timu ya taifa ya Nigeria under 17 kwenye michuano mikubwa kabisa duniani ya World Cup. Hivyo Simba Sports Club kukamilisha usajili wa kiungo huyu Ibrahim Jabir ni jambo zuri na ni jambo kubwa kwelikweli. Ukiangazia sajili za Simba msimu huu ambazo tumekuwa tukikupa kupitia hapa Fumo 255, kama utapitia huko kwenye video zetu tulizowahi kuposti, unaweza ukaona kwamba huyu ni mchezaji anakuja kuongeza nguvu ukijumuisha na wale wengine ambao tumekuwa tukiwatoa kama update zetu hapa. Na hivyo basi huyu ni Ibrahim Jabir ambaye anakwenda kufanya mambo makubwa kwelikweli Simba, na CV yake inajibeba. Umri ni mdogo, miaka 23, lakini kitu kikubwa alichonacho mkononi ni kwamba amesha kushiriki michuano ya kombe la dunia ya under 17 na sio hii ambayo tunaiona hivi sasa inayofanyika huko Marekani, Canada. Na pia tunazungumzia Ibrahim Jabir ambaye ni pendekezo la kocha Steve Barker. Hivyo basi ni mchezaji huru kwa sasa kwa sababu amekataa kuingia mkataba na Stellenbosch, na Simba Sports Club wamepata moja kati ya wachezaji walio bora kwelikweli. Tukiendelea kusalia hapo hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kuna usajili mkubwa kwelikweli ambao huu inasemekana ndiye mbadala wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Huyu ni mchezaji gani ambaye anaweza kuja kuchukua nafasi ya Chama pale? Nadhani ni kitu kidogo, sio kitu kidogo wala sio kitu rahisi. Huyu ni mchezaji anaitwa Diego Mauricio Machado de Brito. Jina gumu kidogo, Diego Mauricio Machado de Brito ni mchezaji mwenye umri wa miaka 35. Umri wake ni mkubwa kidogo, lakini ni namba 10 huyu ambaye anakuja kuitumikia Simba Sports Club, na huyu ni mzaliwa wa Rio de Janeiro. Katika jiji hili la Rio de Janeiro ni jiji ambalo limewatoa magwiji wengi wa soka, wakina Dunga, wakina Cafu, wakina Ronaldo de Lima. Tunazungumzia wachezaji wakubwa wakubwa ambao wametoka kwenye hili jiji la Rio de Janeiro. Kwa hiyo Simba Sports Club wameingiza maguu yao hapo na kutaka sasa kumsajili mchezaji huyu, kiungo huyu namba 10 ambaye anaitwa Diego Mauricio Machado de Brito. Huyu ni mchezaji raia wa Brazili na ni mchezaji ambaye anakuja kufanya vitu vikubwa kweli Simba Sports Club. Na Simba Sports Club katika kuonyesha kwamba huyu wanamtaka, basi wamefanya vitu vingi katika mkataba wake, na mkataba huo inasemekana wamemwandalia kitita kinono cha milioni 53 kama wanahitaji kumsajili mchezaji huyo, basi milioni 53 ni mkataba wa mwezi, kwa maana kila mwezi anapewa mshahara wa milioni 23, lakini pia kumbuka mkataba wa miaka 2, na huyu ni mchezaji ambaye Atapewa usafiri ndani ya Simba Sports Club kama endapo dili hilo likikamilika. Nazungumzia mchezaji ambaye ana profile kubwa kwelikweli, na huyu si mchezaji wa lelemama, na ndio maana Simba Sports Club wameonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyu, na huyu bwana ni mchezaji ambaye amezaliwa Juni 25 mwaka 1995, umri wake ni miaka 35 na ana urefu wa futi 6 mchezaji huyu. Hakika Simba Sports Club wamepata moja kati ya wachezaji walio bora kwelikweli, na basi inshallah tuseme kama Mungu akifanikisha jambo hili, basi Simba Sports Club inakwenda kuondoka na moja kati ya wachezaji walio bora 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 kwelikweli. Na hizi ni sajili mbili ambazo zinatikisa kwenye usajili wa Simba Sports Club katika siku za weekend hii tuseme, kwa maana siku mbili hizi, kwa sababu sisi tuna kawaida ya kutoa update kila baada ya siku mbili, tunatoa update ya sajili, na huwa ukipitia hapo unaweza ukaona sajili zetu ambazo tumekuwa tukikuwekea kwenye Fumo 255. Wewe jaribu kuzipitia hizo video, lakini usisahau pia kusubscribe kwa sababu unaweza ukapata kila kitu kipya ambacho kina trend huko unakiona hapa. Na kama nilivyokuambia katika sajili ambazo Simba Sports Club wanazo hivi sasa mkononi, ambazo ni hizi mbili kwa hivi karibuni ambazo zimevuma, kwa maana ya Jumamosi na Jumapili weekend kwa nyumbani wako bize, hawajapata dondoo za usajili, basi hii ni miongoni mwa sajili kubwa kwelikweli, sajili ya mchezaji huyu raia wa Nigeria ambaye namzungumzia Ibrahim Jabar, na umri wake ni miaka 23. Lakini usajili wa mchezaji huyu wa Brazili kutoka kwenye jiji la Rio de Janeiro ambaye tunamzungumzia Diego Mauricio Machado de Brito. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wakubwa, na hizi ni sajili kubwa mbili ambazo zinavuma katika siku mbili hizi, kama hujazipata kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba. Na tetesi nyingine za sajili ambazo tumekuwa tukikuwekea hapo utaziangalia kwenye video zetu. Huwa tuna kawaida kufanya hivyo, na huwa tuna kawaida kukusii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na tunaelekea huko kwa Young Africans ambapo na wao kuna kubwa linaendelea huko Young Africans, na hapa si lingine bali ni kuhusiana na kwanza tunamkumbuka Jesus Moloko. Jesus Moloko ni mchezaji wa zamani wa Young Africans, na huyu ni mchezaji ambaye ameondoka Young Africans akiwa ameipa mafanikio makubwa kwelikweli Young Africans. Na hata hivyo, kwa taarifa zake tulizonazo ni kwamba amejiunga na klabu ya Stella klabu ya Angola. Ni taarifa tu ambayo nimeona nikupe tu kwa uchache ya huyu mchezaji kama maendeleo yake. Tuna taarifa ya kocha wa Young Africans. Tunafahamu kwamba hivi sasa Young Africans ipo katika harakati za kusajili kocha mpya, na hii taarifa imekaa vizuri kweli kweli, na dili lake hili kocha ni kubwa, dau lake ni zuri la linavutia. Na usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kwenye video inayokuja tutakupa issue nzima, full story kuhusiana na kocha huyu wa Young Africans ni nani na amefanya kitu gani mpaka ni usajili wake unavuma. Ni kwa nini aende Young Africans wakati inasemekana ameshawahi kuipatia mafanikio makubwa Simba Sports Club. Na kusihi kuwa nasi na subscribe sasa ili uweze kufahamu ni kocha gani huyo na kwa nini na Yanga wamempa kitu gani ambacho kimemshawishi kutua hapo. Basi utakuwa nasi muda si mrefu tu kupitia hii Fumo 255.